Na mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza uangalie vile Baba Raila Amolo Odinga amepokelewa upande wa Kisii siku hii ya leo. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa kaunti ya Kisii. Nataka nikupe nafasi uangalie vile Baba Raila Amolo Odinga amepokelewa kama mfalme, lakini pia uangalie vile Raila Amolo Odinga amezungumza akiwa upande wa Kisii, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Nasema nipigwe pingu, nipigwe risasi, nipelekwe jela. Nataka niseme kwa sababu unaona.
Leo nilisema ati tangu mwaka ianze sijaona nyinyi. Kasema mimi nikuje. Tena nimekuja manake nimesikia hii kijana yangu amehangaishwa sana. Amedhulumiwa sana. Nimesema nikuje nikae na yeye. Nikae na yeye. Najua kwamba yeye ako na baba. Wakimpiga Simba wajue ako na baba. Nimekuja kusimama na yeye na kuonyesha kwamba tuko pamoja na yeye. Yule ambaye anagusa Simba anapigana na sisi. Leo nimekuja kutangaza hapa kwa hao watu ambao wameajiriwa hapa, kuanzia regional commissioner, county commissioner, sub county commissioner mpaka kule chini yote, ya kwamba katiba mpya tulipitisha haina mambo ya provincial administration. Ndani ya hiyo katiba, katika transitional clause imesema the system known as provincial administration shall cease to exist, na imeweka tarehe. Manake tumeleta serikali ya ugatuzi. Hiyo serikali ya provincial administration ilikuwa ni kasumba ya ukoloni, ikabakishwa na ile katiba ile ingine mkongwe, ambaye zamani ya ukoloni kulikuwa na Malkia London, Governor Nairobi, PC Kisumu, DC Kisii, DO Chief. Baadaye kukawa Rais Nairobi, PC Kisumu, DC Kisii, DO katika division, chief location na kadhalika. Hiyo system tulijadiliana hiyo maneno kule Bomas of Kenya. Tukasema hiyo system tunatoa. Natoa system inaitwa the unitary system of government. Tunaleta devolved system of government. Hii katiba mpya inasema iko na serikali mara mbili. Serikali ya national na serikali ya county. Tuko na serikali 48. Moja ya kitaifa kule Nairobi na 47 ya counties. Hiyo ndio katiba mpya. Na counties inaongozwa na gavana ambaye amechaguliwa na wananchi, sio mtu ambaye ameteuliwa. Hakuna nafasi tena ati rais anateua mtu mwingine hapa ati ni county commissioner ati anakuwa na nguvu kama hiyo. Huyo ni pagasi ya Bwana Arati, na yeye mpaka atoe heshima kwa Bwana Arati. Manake yeye hana nguvu kikatiba. It does not have any constitutional authority. It does not have donated powers from the president. Na kazi yao ni kuangalia tu mambo ya usalama, kuangalia mambo ya polisi peke yake. Hakuna kazi nyingine tena. Ni kuangalia zile projects ya national government. Lakini all the projects being done by the county government are the responsibility of the governor of the county.
Na mtazamaji, kidogo tu kabla hatujaendelea kucheza hii video ya Baba Raila Amolo Odinga, na kuomba utazame hii. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua, sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya room.
Mbili, lakini iwe imetengenezwa na Team Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Nishukuru kwa sababu tayari kufikia sasa nimepata watu wawili, mmoja kutoka Marekani ambaye ni mtazamaji wetu, amesema kwamba atatoa simiti mifuko 10. Tayari huyo ameshatoa mifuko 10 ya simiti, na kuna mwingine ambaye alisema kwamba yeye atanunulia kina Joshua mlango mmoja. So mtazamaji wangu tayari mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba Team Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu mbili, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi, mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimepata tayari simiti na mlango mmoja. So mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba Team Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi.
Kwa hivyo hiyo system ilikwisha. Kwa hivyo nimesema kuanzia chini huko chief, sub chief mpaka sub county commissioner na county commissioner na kadhalika, yote wote mpaka wawe chini ya governor. Sasa tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Wewe kama wewe unasema unajaribu kudhulumu gavana wetu hapa, tutakuja hapa na kuchukua wananchi wote na kung'oa wewe na kurudisha wewe kule umetoka. You cannot have this. Because we have got constitutional authority hapa. Arati amepigwa kura na maelfu ya watu wa hapa. Huyu jamaa nani ampigia kura? Nani ampigia kura hapa? Atakuja kutisha watu hapa, kutoa onyo kwa wanarati. Shame on him. Shame on him. Stupid of him. Sisi tumesema tunataka kuona kama gavana anapewa nafasi ya kufanya kazi sawa sawa. Tunasema tunataka hii serikali ya ugatuzi ifanye kazi sawa. Tunataka Bwana Ruto alete pesa kutoka Nairobi. Pesa kutoka Nairobi ya kutosha ije hapa ili serikali ya kaunti iweze kutoa huduma ya kutosha kwa wananchi. Unaona vizuri? Mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya barabara, mpango ya maji, mambo ya kilimo, yote yanatakikana itekelezwe na serikali ya kaunti. Lakini jamaa wamekaa ngumu na pesa kule Nairobi. Wanatoza ushuru na hiyo ushuru haijulikani inaenda wapi. Walisema ati Uhuru alikuwa anakopa pesa mingi. Wao wanakopa kushinda Uhuru sasa mara tano. Na hiyo pesa haijulikani inaenda wapi. Hiyo wanakopa tu haijulikani inaenda wapi. Ushuru wanarogota haijulikani inaenda wapi. Maana ile nyungu inavuja. Ile nyungu inafanya nini? Okay, inaweka hapa na juu namna hii, inatiririka kutoka kule chini. Kwa hiyo wanafanya kazi bure tu. Bure kabisa. Hakuna kazi wanafanya hao watu. Lakini sasa kwanza mimi nataka kutoa shukrani sana kwenu. Nyinyi watu wa Kisii. Tuliposema watu wajitokeze maandamano. Maandamano. Kisii iliwaka. Siliwaka. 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 Mliwaonyesha hao watu. Sasa walisema tuongee. Na tukasema tuko na maneno manne muhimu zaidi. Ya kwanza ni mambo ya gharama ya maisha ambayo iko juu sana.
Kasema tunataka ipunguzwe. Bei ya unga irudi wapi? Bei ya mafuta irudi wapi? Bei ya stima irudi wapi? Karo irudi wapi? Kodi ya nyumba. Tukasema punda imechoka. Sasa tunasema punda imeanguka. Punda imeanguka. Hiyo ni moja. Pili, tulisema ile nyungu pale ambaye makura ile ingia inaitwa sava, ifunguliwe ikaguliwe. Sawa sawa. Tatu, tulisema ukiundwa ile tume mpya ya uchaguzi kusimamia uchaguzi, hatutaki Chebukati tena saba. Tunataka mpaka sisi tushirikishwe, tukague wale wote ambao wanaingia pale. Sawa sawa. Nne, tulisema hatutaki washarati wa kisiasa. Kama wewe umechaguliwa na tikiti ya chama cha ODM, kama wewe ni MCA, wewe ni mbunge MP, wewe ni women rep, wewe ni senator, wewe ni gavana, uko na kandarasi ya miaka 5 na chama cha ODM. Ukitaka kufanya umalaya, kwenda kufanya ukahaba pande nyingine, tunarudi na wewe kwa wananchi. Chukua tikiti ile nyingine, turudi na wewe kwa wananchi. Sawa sawa? Sio ni sawa? Haya maneno yote ziko katika hiyo ripoti. Na hiyo ripoti ilipitishwa kwa bunge juzi. Tutakabidhiwa mimi na Ruto wiki ijayo. Alafu tutahakikisha kwamba hiyo ripoti imetekelezwa sawa sawa.
So mtazamaji, huyo ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, siku hii ya leo akiwa upande wa Kisii. Umesikiliza vile amezungumza, lakini pia vile amepokelewa kama mfalme, mtazamaji wangu, huko upande wa Kisii. Unajua mtazamaji wangu, nilikwambia kwamba Raila Amolo Odinga yeye hahitaji kulipa watu ndio wajitokeze kwa mikutano yake ama kitu kama hiyo. Yeye anapendwa tu, watu wanampenda tu Baba Raila Amolo Odinga kutoka kwa roho yao. Yaani watu tu wanampenda Raila Odinga tu kabisa kabisa. So si kuforce, si mtu wa kuforce kama vile hawa watu wengine tunajua huwa wana force ndio at least watu wajitokeze. So huyo ni Baba Raila Amolo Odinga vile amepokelewa upande wa Kisii. Na mtazamaji wangu, unajua Baba Raila Amolo Odinga hata kama hataenda huko Africa Union awe chairperson, mtazamaji wangu, niko na uhakika kwamba Baba Raila Amolo Odinga atakuwa anachangia sana siasa za hapa nchini Kenya. Niko na uhakika kwamba Raila Odinga hawezi akasahau mambo ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya. Niko na uhakika kwamba Baba Raila Amolo Odinga hawezi akawasahau watu wa Kenya vile, kwa sababu anajua mahali ambapo amewaacha. Amewaachia mtu ambaye hana huruma nao kabisa. So niko na uhakika kwamba atakuwa anawatetea tu watu kama kawaida. Na kama vile Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, alikuwa amesema kwamba Addis Ababa hapa ya Ethiopia sio mbali, ni 2 hours mpaka Nairobi. So Raila Odinga kukiwa na tatizo lolote atakuwa anafika Kenya na anasuluhisha kile kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu Raila Odinga tu ndio anaweza akadili na William Samoei Ruto vizuri tena zaidi. So tuko na uhakika kwamba Baba Raila Amolo Odinga, kwa hiyo jina ambayo tunamuita baba, hawezi akasahau watoto wake. Unaona mtazamaji, kwa sababu vile amekuwa akifanya hiyo miaka yote, amekuwa akitetea watoto wake. Kwa sababu unajua ukishaitwa baba sasa itabidi utetee watoto wako, kwa sababu huwezi itwa baba alafu watoto wako wanateseka njaa, watoto wako wanaongezewa tax alafu uwazungumzii. So hiyo ndio sababu mnaona baba amekuwa akitetea Wakenya kwa muda mrefu, anapigwa tear gas, anaenda maandamano, anapigwa tear gas, anafanywa mambo mabaya, lakini mwisho wa siku si kwamba anajipigania yeye mwenyewe, kwa sababu angekuwa anajipigania yeye mwenyewe, yeye ako na kazi, yeye ako na pesa ya kutosha, yeye anaweza akakaa kwa nyumba na akakula maisha yake yote bila tatizo yoyote, lakini kwa sababu ya kutupigania sisi wa Kenya ndio maana huwa anaamua kupigwa tear gas. Gari yake kuna wakati hata uliona ilipigwa marisasi. So hiyo ni kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya familia, kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya Wakenya. So Raila Odinga ni mtu ambaye ni muhimu sana hapa nchini Kenya, na niko na uhakika kwamba kwanza tunamuombea apate hiyo kazi ili aweze kuunganisha Afrika, lakini pia tunamuombea akipata hiyo kazi asisahau watoto wake hapa nchini Kenya, kwa sababu amewaachia Ruto, na Ruto tunamjua kwamba yeye hana huruma na mtu yeyote. Anaweza akakutax hata mtu yeyote yule, hata mtu ambaye ni wa ukoo wao anaweza akamtax kabisa. Si unaona upande wa Rift Valley saa hii wanalalamika sana, wanasema kwamba huyo mtu hakuwa anajua kama ako hivyo. Wanasema afadhali Moi, afadhali Moi mara 10, afadhali Kibaki, afadhali Uhuru, afadhali Raila, afadhali Uhuru Kenyatta. So William Ruto ni mtu ambaye hana huruma, vile alikuwa anafanya kwamba wakati wa kampeni kwamba eti serikali yake itakuwa ni serikali ya hustlers, hiyo inaonekana kwamba imesahaulika kabisa, na sasa hivi hustlers wanafinyiliwa tena zaidi. So mtazamaji, huyo ni Baba Raila Amolo Odinga akiwa upande wa Kisii. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unaonaje vile Raila Odinga anapokelewa kama mfalme sehemu yote ambayo anaenda hapa nchini Kenya? Unaweza ukasema hata huyo ndio rais. Kwa sababu ambia William Ruto aende mahali kama hapo Kisii, akikusanya watu kama hao watakuwa wamefanya kazi ngumu sana ama kazi kubwa sana ya kuweza kuwaonga watu ndio wafike. Mabasi za shule utapata watu wanapigwa 500,000, basi za shule zinaleta watu, zinabeba watu, zinawaleta, ndio watu wawe wengi vile Raila Odinga huwa anakusanyisha watu. Anyway, ningependa kusikia maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe, kutana na notification bell ili tukaachia video kama hii huo wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali kwa sababu unarejea na mengi zaidi mtazamaji wangu. Kwa sasa, bye bye.